Usiku wa kuamkia tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2021, CEO klabu ya NLM Next Level Music Rayvanny Boy akiwa vile ni mwanamuziki kupitia klabu ya WCB ameonekana kumpokea mwanamuziki Innoss'B akiwa anatokea Kongo, na hii ikiwa ni kwa shughuli maalum kabisa ya kikazi. Kama nafahamu, wawili hawa tayari wana kazi ya pamoja ambayo wameifanya kupitia album ya Sound from Africa, ikiwa kushirikiana kwenye ile ngoma ambayo inafahamika kama Kelebe, moja ngoma ambayo ina vibe moja kali sana. Kwa hiyo kuonekana kwa Rayvanny kumpokea Innoss'B kwa kazi maalum, moja kitu ambacho kinaonekana huenda ni kukamilisha swala zima la video ya wimbo wao huu ambao unafahamika kama Kelebe, moja ya kazi ambayo naweza nikasema ni kazi moja kubwa zile kupitia album ya Sound from Africa kwa Rayvanny, lakini vile ni moja ya kazi ambayo itafanya vizuri sana hivi sasa. Tunaamini kabisa wigo la mziki ama mziki umehamia kupitia Kongo tena, yani ukifanya kazi na mwanamuziki kutokea Kongo, basi amini ya kwamba inakuwa ni moja ya kazi ambayo inaenda kufanya vizuri sana. Ni wazi kwamba Innoss'B amekuwa ni mwanamuziki ambaye vile ameiletea chachu katika mziki wa Bongo Flava. Hii ni kutokana na ile collab ambayo alifanya na Diamond Platnumz ambayo inafahamika kama Yope Remix, miongoni ya kazi ambazo zinafanya vizuri zaidi sana Tanzania, lakini vile ikiwa ndo kazi ambayo ina viewers wengi zaidi kuliko kazi zote ambazo Diamond alishawahi kuzifanya, na kupitia mtandao wa YouTube ndiko ambako waliweza kutoa rekodi. Kwa hiyo kwa Rayvanny kumwamini tena Innoss'B na kufanya naye kazi baada ya kuona kile ambacho Diamond alifanya pamoja na Innoss'B, inaaminika kabisa ni kutokana na ukubwa ambao Yope Remix umeweza kuonesha, na kwa mujibu ambavyo hata mwenyewe Innoss'B ameweza kuelezea ni kwamba Yope Remix imekuwa ni kazi ambayo imempa heshima, lakini vile kumpa pesa nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana anakuwa akitegemea kufanya kazi na wanamuziki wengi zaidi kupitia record label ya WCB. Kwa mujibu wa Innoss'B ameelezea kwamba Wasafi ni watu ambao wanafanya vitu vikubwa sana, na ndio maana anakuwa na furaha kubwa zaidi kuwa karibu na familia iliyofanikiwa. Kwa hiyo tutegemee kwamba huenda kutakuwa na kolabo nyingi zaidi. Tumesikia hii tayari ya Diamond Platnumz, tumesikia tayari kolabo ya Rayvanny Boy, huenda kutakuwa na kolabo na Mbosso, Lava Lava, Zuchu na wengine kupitia kolabo hiyo ya WCB. Sasa ukizingatia ni kwamba Innoss'B pamoja na Rayvanny tayari wameshafanya kazi ambayo ni hiyo Kelebe, lakini vile vile inawezekana kukaa na mabadiliko kidogo, labda huenda kuna kazi nyingine ambayo Rayvanny ameamua kufanya na mwanamuziki Innoss'B ambaye huenda ikawa nje ya Kelebe ambayo inapatikana kupitia albamu yake ya Sound from Africa. Tayari Rayvanny kwa wiki iliyopita tu alionekana akiwa SA na alikuwa anakamilisha baadhi ya kazi za mwanamuziki wake mpya anayetarajia kumtambulisha kupitia record label yake ya NLM. Kwa hiyo huenda vile ukaribu wake na Innoss'B kuonekana Innoss'B kuja Bongo Tanzania ikawa ni moja ya surprise nyingine zaidi ya kwamba mwanamuziki mpya kupitia record label ya Next LM anaweza akawa amefanya collab pamoja na mwanamuziki Innoss'B. Kama vile ambavyo Rayvanny mwenyewe tuzungumzie kwamba mwanamuziki wake kupitia collab ya NLM anakuja na vitu vya kitofauti sana, ni kwamba big things, kama vile ambavyo record label yenyewe inakuwa ikijisema next level. Kwa hiyo tunakuwa tukitegemea kwamba huenda labda kwa Rayvanny yeye ataanza kumtambulisha mwanamuziki na zile kolabo za kimataifa zaidi. Na ukizungumzia Innoss'B tunafahamu ule moto ambao tayari alishatupewa Bongo Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla kupitia ngoma yake ya Yope Remix ambayo alishirikiana na mwanamuziki Diamond Platnumz. Na tunakuwa tukitegemea vile vile inawezekana ikawa ni collab ambayo wamefanya tena nyingine nje ya ile ambayo alifanya kwenye album, na hii inawezekana kutokana na ukubwa ambao tayari ile ngoma ya Kelebe tu imeweza kuipatia album hii ambayo inafahamika kama Sound from Africa. Hii album ya Sound from Africa imefanya vitu vingi sana, imevunja rekodi nyingi sana. Fahamu tu kwamba hii ni album ambayo imekusanya streams nyingi zaidi kuwahi kutokea kupitia platform ya Boomplay. Kwa unaweza kuona ni zile kazi ambazo zinapatikana kupitia album hii ndio kitu ambacho kimeweza kuhamasisha kufikia pale ambako album imekuwa inaelekea kufikia. Kwa inawezekana ikawa ni vitu vingi sana, inawezekana ni kushoot video ambayo ya Kelebe, lakini vile inawezekana ni kufanya kazi mpya ambayo inamhusisha Rayvanny Boy pamoja na Innoss'B, ama huenda ni shavu ambalo mwanamuziki mpya kupitia record label ya NLM anakuwa akiendelea kujipatia baada ya kuwa sign kupitia record label hiyo ya NLM. Na kwa namna hii Rayvanny anaingia kwenye listi ya wale wanamuziki ambao sasa hivi wameamua kutwist kidogo ladha ya Bongo Flava, ama kutwist kidogo ladha ya muziki na kuhamia upande wa wanamuziki ambao wanafanya vizuri sana. Tumeona mwanamuziki kama Diamond Platnumz kushirikiana na Mkongo ambaye ni Koffi Olomide imeleta mafanikio makubwa sana.
Kupitia kazi yake ya Watu. Tumeona Nandy amefanya hivyo hivyo kupitia ngoma yake ya Leo Leo, na tumeona hata wimbo Attitude kutoka kwa Harmonize baada ya kushirikiana na Awilo Longomba vile ambavyo umefanya vizuri sana. Kwa hiyo ni kwa namna ambavyo wasanii huenda wakati tayari wameshafahamu kwamba ladha ya mziki wa Kongo ni mziki ambao unapendwa na watu wengi sana, ikiwa ni namna mziki ambao unahusisha zaidi dance moves, na huu ndio mziki ambao mashabiki wanakuwa wakitamani zaidi kuweza kusikilia. Tumeona hadi mwanamuziki kama Davido tayari ameshaashiria kuwa na kolabo na Awilo Longomba. Kwa hiyo sasa hivi upepo wa kimziki ni umehamia kabisa kwa wanamuziki wa Kongo, na hii inawezekana ni kolabo ya kwanza kwa Rayvanny kufanya na mwanamuziki wa Kongo, na ikiwa ni baada ya kuona mafanikio mengi zaidi ambayo wengi wamepata ikiwemo Diamond Platnumz kutokana na kazi zake ambazo ameshirikiana moja na Fally Ipupa na nyingine na Koffi Olomide, ambazo zote mbili zimekuwa ni kazi ambazo zinafanya vizuri sana na zinaendelea kupeta zaidi katika anga ya kimataifa. Kwa upande wa Innoss'B, hii inaenda kuwa ni kolabo yake ya tatu na wanamuziki kupitia kolabo ya WCB. Tukizungumzia kwanza Yope Remix ambayo alishirikiana na Diamond. Ya pili ile kwa uhakika zaidi ni kwamba Innoss'B vile anapatikana kupitia album ya pili Diamond Platnumz, na hii ni baada ya kile ambacho Diamond mwenyewe alikizungumzia kutokana na mafanikio ambayo Yope Remix yalionekana na Diamond alitease kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba hatufahamu nini ambacho kinakuja, akizungumza kwamba yeye pamoja na Innoss'B wametengeneza bomu lingine ambalo tunaamini itakuwa ni zaidi ya kile ambacho walikifanya kwenye Yope Remix. Na ya tatu ni hii collab ambayo ameifanya na mwanamuziki Rayvanny kupitia album yake Sound from Africa ambayo inafahamika kama Kelebe, na surprise kubwa zaidi kutokana kwa mwanamuziki huyu Innoss'B kuonekana Bongo Tanzania, inawezekana kukawa na vingine vingi zaidi ambavyo vitakuwa vikifanyika chini ya collab ya NLM pamoja na collab ya WCB, alafu hapa ukiweka na collaboration ya mwanamuziki Innoss'B. Kwa mwaka 2021 kila mwanamuziki amekuwa akijimwambafai hivi kwa ukubwa albamu yake. Tumeona kila mmoja amekuwa akionyesha kutishia hali fulani hivi. Tumeona kila mwanamuziki sasa hivi ameenda kwenye nchi yake kujichimbia kwa ajili ya kukamilisha albamu yake. Lakini tukizungumzia album za 2021, basi lazima album ya Sound from Africa uweze ukaizungumzia kwa sababu ni album ambayo imetoka mwaka huu. Kwa hiyo haijalishi katika album zingine ambazo zinakuja, tunaamini zaidi katika hii album vile itakuwa inaendelea kushindanishwa. Na hapa ndiko ambako utaangalia kazi ambazo zinapatikana kupitia album hii of Sound from Africa, ikiwemo hii ngoma ya Kelebe ambayo ameshirikiana na mwanamuziki Innoss'B. Kiuhalisia hii ni moja ya kazi kubwa sana kuwahi kutokea kwa Rayvanny. Ni mlindoko wa namna muziki ambao umeonekana kufanya hapa, lakini vile vile ambavyo Innoss'B ameweza kufanya kupitia hii kazi, ikiwa tunafahamu kabisa Innoss'B kwa hivi sasa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana kupitia Kongo, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri zaidi vile vile hata kupitia barani Afrika. Kwa hiyo kufanya collab ya Chui pamoja na Innoss'B na kuwa ni moja ya kitu ambacho ni kikubwa sana katika kutengeneza video za hizi kazi mbalimbali kupitia albamu yake ya Sound from Africa, ndiko ambako anaendelea kupata nafasi ya kuiheshimisha zaidi albamu yake hii. Kwa hiyo kwa wanamuziki wengine ambao wanaendelea kuja na kujiandaa na kuja na album, hapa nazungumzia kina Diamond Platnumz, kina mwanamuziki Harmonize ambao vile vile wametease kuja na album zao, Marioo na wengi zaidi waendelee kujipanga zaidi kuwa tayari kuna mtu ameshaachia mikiki mikubwa zaidi ambayo inatoka kupitia Sound from Africa. Kwa lolote ambalo mwanamuziki anakuwa akitarajia kulifanya, basi hakikisha zaidi inakuja kupingana ama inakuja kuleta ushindani na kile ambacho tayari Rayvanny ameweza kukifanya. Tukizungumzia moja ngoma kali zaidi, moja vitu vikali zaidi ambavyo amevifanya na collaboration kali zaidi ambayo ameweza kuifanya ndani tu ya album yake moja ambayo inafahamika kama Sound from Africa. Na mpaka sasa kupitia album ya Sound from Africa, baadhi ya kazi ambazo zimetoka ni kama kazi mbili. Hapa nizungumzia Kiuno ambayo ilikuwa ni ya kwanza na Lala ambayo ameshirikiana na Juma Jux. Kwa hiyo inawezekana kazi ya tatu ambayo itafuatia ni kazi ya Kelebe ambayo ameshirikiana na Official Innoss'B. Kwa hiyo hatujafahamu kama huenda labda ngoma zote kupitia album yake zitaweza kupata nafasi ya kutolewa video ama huenda kuna zingine hazitotolewa, lakini moja ya kazi ambayo tunaamini zaidi itafuatia ni kazi ya Kelebe ambayo ameshirikiana na Innoss'B. Matarajio ni yapi zaidi ukitazama kazi ambazo Innoss'B tayari amekuwa akizifanya, mafanikio ambayo tayari Innoss'B amekuwa akiyaleta? Je, kazi ambayo tayari ukisikiliza ni ngoma tu ambayo inahusishana na mambo ya dance moves, kutakuwa na utofauti gani zaidi ukizungumzia kwenye namna ya ubunifu ambao mara nyingi imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa wasanii sana sana wa kibongo bongo, na hii kuleta lawama nyingi sana kwamba huenda kazi zimekuwa zikifanana sana. Sasa mashabiki tunakuwa tukitegemea kuona utofauti wa Yope Remix, kuona tofauti za kazi zingine ambazo Innoss'B amekuwa akizifanya na hii kazi ambayo anakuja kufanya pamoja na mwanamuziki Rayvanny. Bila shaka ni kazi ambayo location yake itakuwa inashutiwa kupitia Tanzania. Hii ni baada ya kumwona Innoss'B kutua rasmi kabisa Bongo Tanzania. Ni mandhari gani ambazo zitatumika, sehemu gani tutakuwa tunaendelea kukifuatilia zaidi, lakini hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.
Tutakuwa tunaendelea kukupa full update kuhusiana na hii collaboration ya watu wawili kwa pamoja, kama itahusiana na Kelebe, kama itahusiana na kazi ambayo amefanya na mwanamuziki mpya kupitia collab ya Next LM, kama itakuwa ni kazi nyingine ukiachilia kazi ambayo amefanya kupitia album ya Sound from Africa, vyote hivi utakuwa ukivipata hapa hapa. Je, ngoma hii ya Kelebe ama ngoma ambayo amefanya kwa pamoja itakuwa ni ngoma kali zaidi na kuvunja rekodi ambayo Diamond Platnumz aliifanya kwa kuivunja rekodi ambayo aliweka kupitia nyimbo ya Yope Remix kwa kushirikiana na Innoss'B. Sasa tutakuwa tukitazamia Chui anaweza kampita Simba kuna kile ambacho waliweza kukifanya na Innoss'B. Unaweza kudondosha comment yako hapa. Ikiwa unafahamu kabisa mzuka wa Chui vile ni moja ya kazi kubwa zaidi ambayo tayari ameshaweza kutikisa katika kazi zake mbalimbali ikiwemo wimbo kama Tetema. Sasa rekodi hii nayo vile inakuwa ikisikiliziwa. Kelebe itavunja rekodi ya vile kazi mbalimbali ambazo tayari zimeshafanywa kupitia record label ya WCB na kuendelea kuweka heshima ya mwanamuziki Rayvanny, ama vile itakuja kufanya vizuri zaidi kuliko hata kile ambacho kilifanyika kupitia kazi ya Yope Remix. Hii ni Plant Media, usisahau kusubscribe pamoja na kugonga kengele.